Niambieni, katika sisi ambao tunafuatilia katika kipindi hiki, hivi ni wangapi tunaamka asubuhi na kuomba Mungu kuitakasa mitandao, kuitakasa internet, kutakasa media, ambayo watoto wetu ndiyo mwalimu wao mkubwa katika maisha yao? Ni nani? Wangapi? Sasa huko ndiko watoto wetu wanakopata elimu ya vitu vingi sana. Na hao ndio waume na hao ndio wake. Sisi wenyewe tumebanwa katika mashughuli ya kila siku. Wazazi ambao mama yuko bize, baba yuko bize. Toka mtoto amezaliwa, wakishambatiza anapewa, akishamaliza kunyonya anakabidhiwa dada, anaitwa dada. Huyo dada hata si wenyewe hatujajua kama tumemtakasa, moyo wake uko kwa Mungu au hapana. Lakini zaidi ya hapo, hao watoto wanakuwa, wanaingia shuleni, wanakwenda vyuoni, jinsi wanavyokuwa huko wanakopita wanakutana, kwa sababu kuna watu sasa hivi unajiuliza ni wanadamu au wanyama. Kuna watu kazi yao wanalenga kuharibu watoto wa kike na wa kiume, wanalenga kuharibu vijana wa kike na wa kiume, ili ikifika wakati wa ndoa Mungu asipate kile anachokihitaji. Sasa kama tuna mazalia ambayo yamepooza, tunawezaje kumletea Mungu ndoa takatifu? Njia pekee ni kurejesha tena uwepo wa Mungu katika familia zetu. Hii ni changamoto kubwa. Ni changamoto kubwa. Watu tunakwenda kanisani kwa sababu ibada tunafanyia kanisani. Hatuingii na ibada wala hatutoki na ibada. Hatuna ibada nyumbani kwetu. Kwa hiyo watoto hawajifunzi kitu. Vipaimara ambavyo tunawafundisha watoto wetu, wanafundishwa katekismo, lakini hawafundishwi jinsi ya kuishi ili wawe waume wazuri, wawe wake wazuri. Elimu ya Kikristo inahitaji iguse huko. That's a reality of life, kwamba huyu ambaye tunamtegemea siku moja naye atasimama, watu wengine watamfuata yeye. Huyu Mungu ambaye anamtarajia kuwa huyu awe kiongozi, yeye hamjui. Kuna sehemu unakwenda kwenye ibada, ukizungumza, ukisema mimi nimeokoka, watu wanakuangalia kiajabu. Hata huyu naye na usomi wote huko anazungumza kwamba ameokoka. Hayo maneno si ya ajabu. Unajiuliza, sasa kama ni hivyo, tunaponaje katika shida hii? Kwa sababu kushindana tunaoshindana katika maisha yetu ya ndoa kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio tunapambana na watu, tunapambana na ulimwengu wa giza ambao una nguvu nyingi sana sana. Kwa hiyo kama mume ni nafasi na mke ni nafasi, kabla ya kuwa wajibu, lazima nafasi ya mume na mke iliyopotea irejeshwe tena. Lazima irejeshwe tena. Kama pale mwanzo, huyu ni mume, huyu ni mke. Ndio maana lazima Yesu aingie ndani mwa mume, aingie ndani mwa mke, ili wawe tena mwili mmoja. Bila kuwa mwili mmoja, hili habari ya kwamba ndoa itapona ni neema ya Mungu itokee.